Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Kwa kuwa vitendo hivi vya uhalifu vipo nchi nzima na kule jimboni Mlalo mwezi wa 8 wa 9 vikundi vya ugaidi vimeua watu wawili na kuchoma mabweni ya chuo kikuu cha Sekomu. Je, ni lini serikali itaimarisha ulinzi katika maeneo ya jimbo la Lushoto ikiwa ni pamoja na kujenga seli ya kuwekea silaha katika kituo cha Mlalo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie kwamba Mheshimiwa mbunge kuna kazi kubwa imefanyika ya kuweza kupambana na ujambazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wa Tanga. Nchi yetu kimsingi haina ugaidi. Tunasema tuna vimelea vya ugaidi. Kwa hiyo kilichofanyika Tanga na nyinyi mashahidi katika maeneo ya Amboni na kwingineko ni kazi kubwa sana na mafanikio ambayo imefanyika kwa mafanikio makubwa. Na hakika kwamba mafanikio yale ndio ambayo yamesababisha mpaka sasa hivi mkoa wa Tanga kwa ujumla wake ikiwemo Lushoto kuendelea kuwa imara, kuwa salama, kuwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo nihakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa swala la uhalifu ni swala ambalo linaendelea kuwepo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha kazi hiyo ifanyike zaidi na zaidi ili kutokomeza kabisa uhalifu katika maeneo ambayo yamesalia katika nchi yetu ikiwemo Lushoto.
Mheshimiwa Salma Mwassa.
Asante mwenyekiti kwa kuniona. Kumekuwa na utaratibu wa vituo vya polisi vidogo, police post, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kufungwa saa 12. Kufungwa saa 12. Hii inasababisha kwamba matukio mengi ya uhalifu hasa yanatokea usiku. Je, serikali haioni kwamba inahatarisha usalama wa wananchi hasa mkoa wa Dar es Salaam wenye wakazi zaidi ya milioni 5?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa PGO kuna vituo vya polisi vya aina tatu. Kuna class A, class B na class C. Kwa hiyo vituo vya class C kwa kawaida havifunguliwi zaidi ya saa 12. Sasa sina hakika Mheshimiwa mbunge kituo ambacho nakizungumzia ni kituo kiko katika klasi gani. Labda pengine baada ya hapo tuone kama kitakuwa kipo katika nje ya klasi ambayo inapaswa kifungwe zaidi ya hapo na hakinafungwa, basi tutachukua hatua tuone nini kinafanyika, tufanye uchunguzi tujue tatizo ni nini. Lakini nadhani kulijibu moja kwa moja swala lako kwa sababu hajaainisha kituo chenyewe ni kituo gani, kwa wakati huu itakuwa ni vigumu.
Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Mheshimiwa Haji Hatibu Kai, swali lake itaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Ali Saleh.
Asante mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Haji Khatibu Kai na wananchi wa Micheweni, naomba kuuliza swali namba 110.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haji Khatib Kai, mbunge wa Micheweni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC kilianza shughuli zake rasmi tarehe 1 Julai mwaka 1978 kufuatia kuvunjika kwa jumuiya ya awali ya Afrika Mashariki mwaka 1977. Kituo hicho kilianzishwa kwa kuzingatia sheria mama ya mashirika ya umma ya mwaka 1969 kwa kupitia Establishment Order iliyotolewa kupitia notisi ya serikali namba 115 ya tarehe 25 Agosti mwaka 1978. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hicho pamoja na kituo cha mataifa cha mikutano cha Julius Nyerere vimemilikishwa kupitia notisi ya serikali namba 84 ya tarehe 4 Aprili 2014, ambapo vituo vyote vipo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kituo kilianza shughuli zake kikiwa na madhumuni makubwa mawili ambayo ni kuendesha biashara ya mikutano na upangishaji wa nyumba na ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimuundo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wajumbe wa bodi huteuliwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kutambua umuhimu wa ushiriki wa Zanzibar katika uendeshaji wa kituo kama taasisi ya Muungano, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki huwa wakati wote anamteua mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Zanzibar ili kuhakikisha ushiriki wao katika kituo hicho. Kituo kinafanya kazi chini ya bodi ya wakurugenzi na shughuli za uendeshaji za kila siku zinasimamiwa na mkurugenzi mwendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile pale inapotokea fursa ya ajira katika nafasi za utendaji, nafasi za hutolewa kwa ushindani na hutangazwa kwa kupitia magazetini, ambapo pande zote mbili za muungano huchangamkia nafasi hizo na washindi hupatikana kulingana na uwezo wao katika nafasi walizoomba.
Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Asante, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa hiki ni kituo cha pamoja au cha ubia kama ambavyo ingepaswa kuonekana waziwazi katika taasisi mbalimbali za Muungano, swali langu la kwa je, naibu waziri anaweza kutuambia pamoja na kueleza kwamba nafasi za ushindani kuna Wazanzibari wangapi walioajiriwa katika taasisi hiyo? Pili, Mheshimiwa naibu waziri amesema kwamba vituo hivi ni pamoja na kufanya biashara, na biashara taban huwa na faida na hasara. Je, Zanzibar imewahi kupata mgao wake wa faida japo nyama ya sungura ya asilimia 4.5?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kuhusu kwamba kuna Wazanzibari wangapi wameajiriwa katika kituo hicho. Nimekwisha sema kwamba kwa uelewa wangu mpaka sasa hivi sijaona kama kuna Mzanzibari ambaye ameajiriwa. Maana yake nimesema kwamba ajira zinatolewa na watu wanatakiwa kuchangamkia fursa hizo, na kama wana uwezo na capacity na wanapofanyiwa interview wakishinda basi wataajiriwa. Lakini pia tunawahamasisha zinapotokea fursa na nafasi zinapotangazwa, basi watu kutoka Zanzibar waombe nafasi hizo. Lakini kuhusu swala la pili ambalo Mheshimiwa mbunge ameliuliza kwamba kituo kinafanya biashara, je, Zanzibar imepata gawio kiasi gani katika miaka yote hiyo? Kama anavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kama hii ni taasisi ya muungano, tunajua kwamba gawio huwa linakwenda katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo kutokana na huo mfuko mkuu wa serikali kwa ujumla wake wanapata lile gawio kutokana na sheria inavyotutaka. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, karibu Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, naomba kuongezea na hasa kile kipengele cha pili kuhusu gawio. AICC haijawahi kupata gawio na hivi sasa Joint Finance Commission na ofisi ya msajili wa hazina wameunda kikosi kazi ambacho kitachambua na kukisaidia kile kituo ili kiweze kupata faida na kuleta gawio serikalini kuanzia mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Susan Lyimo, Mheshimiwa Amina Mollel.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa swala hili linahusu Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilitaka kujua Je, wastaafu wa Afrika Mashariki wa nchi nyingine walishalipwa, lakini Tanzania imekuwa inasuasua na kuna sintofahamu, wakati ambapo wengine wanasema wameshalipwa, bado tunatambua kwamba bado kuna wastaafu wengi wa Tanzania hawajalipwa. Nilikuwa nataka tamko la serikali. Je, wastaafu hao ni kweli wamelipwa wote, na kama bado kuna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wastaafu hao au warithi wao wanapata fedha zao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wastaafu hao wamelipwa na kama kuna madai zaidi wayawasilishe serikalini, tutayashughulikia kwa mujibu wa taratibu.
Mheshimiwa Amina.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa majengo haya ya AICC, Arusha International Conference Center, yalikuwa yakitumiwa na mahakama ya kimataifa ICTR, na kwa hivi sasa mahakama hii ina majengo yake na imehama katika kituo hiki, majengo haya ya AICC. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba heshima iliyokuwepo kwa majengo haya inaendelea kuwepo, kwa sababu hivi sasa wapangaji wakubwa hao wamekwisha hama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje.
Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa Amina Mollel kwa swali lake la nyongeza kwamba serikali inamhakikishia kwamba tutahakikisha kwamba majengo haya yanasimamiwa vizuri na kuhakikisha kwamba hayaharibiki, na kama ulisikiliza vizuri kwenye taarifa ya uwekezaji ya mashirika ya umma jana kwamba kituo kinafanya kila kinachoweza kuhakikisha.